Zaidi ya watu milioni 5 nchini Japan wameambiwa waondoke majumbani mwao baada ya nchi hiyo kukumbwa na moja ya vimbunga vikali zaidi katika miongo kadhaa. Watu takriban 4 wameuawa na zaidi ya 80 kujeruhiwa baada ya kimbunga kiitwacho Shanshan kutua kusini magharibi mwa nchi hiyo. Mamia ya maelfu ya watu wameachwa bila umeme. Kimbunga hicho sasa kimepungua nguvu na kuwa dhoruba kali ya kitropiki na kinajielekeza kaskazini mashariki, kikileta mvua kubwa na kusababisha usumbufu mkubwa kwa huduma za usafiri. Maagizo mengi ya kuhamishwa yapo kwa ajili ya kisiwa cha kusini cha Kyushu, lakini baadhi yapo pia kwa Japan ya kati. Jumanne jioni, watu watatu wa familia moja, wanandoa wa miaka 70 na mwanaume wa miaka 30, waliuawa na maporomoko ya ardhi katikati ya Japan kabla ya kimbunga kufika. Nyumba yao huko Gamagori ilisombwa huku jamaa zao wengine wawili wa kike wakiokolewa. Video mtandaoni zinaonyesha miti mikubwa ikining'inia, vigae vikichukuliwa kutoka kwenye nyumba na uchafu ukirushwa angani huku mvua kubwa ikipiga kisiwa hicho. Watengenezaji magari wakubwa kama Toyota na Nissan walifunga viwanda vyao wakitoa sababu za usalama wa wafanyakazi pamoja na upungufu wa sehemu muhimu unaoweza kusababishwa na kimbunga hicho. Ramani ya njia inayotarajiwa ya kimbunga Shanshan inaonyesha kuwa kitatembea kaskazini magharibi kote Japan kwa siku chache zijazo na kitakuwa kusini mwa Osaka kufikia Jumapili alasiri. Safari nyingi za ndege kwenda na kutoka kusini mwa Japan zimefutwa na baadhi ya huduma za treni za mwendo kasi pia zimesimamishwa. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.